Yes, kwa habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media, na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Kabisa. Zahoro matelefoni pale. Dada zake kabisa. Yes, sasa wanapata mashallah. Mabruk. Mabruk. Dada yangu. Dada yangu, nipe mkono, nipe mkono. Nipe mkono. Dada zake Hamisa. Nimeozesha. Ndugu amekabidhi. We unaongea nani? We nani? We ni mpigaji.
Kitakachomkuta Aziz Ki Stefan pamoja na Hamisa Mobetto ni kile ambacho kilichomkuta mchezaji wa klabu ya Barcelona Gerard Pique akiwa na Shakira. Walifunga ndoa na baadaye waliachana. Waliachana kwa sababu nyingi, lakini moja kati ya sababu ni kushuka kwa kiwango cha kifedha cha Gerard Pique. Hivyo baada ya kustaafu na kuachana na mambo ya kisoka, yes, kipato kikashuka na mushtaki zikazidi kwenye familia, mwisho wa siku akaachana. Lakini sio kwamba ndo sababu kuu, no, kuna sababu nyingi, lakini hiyo pia ni sababu mojawapo iliyopelekea ndoa ya Gerard Pique kuvunjika akiwa na Shakira. Sasa nikapita nikaona comment ya Mtanzania fulani hivi amesema kwamba kati ya makosa aliyoyafanya Stefan Aziz Ki ni kufunga ndoa na mwanamke aina ya Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mwanamke anayeweza kuishi sehemu zenye pesa tu. Nje na hapo maelewano lazima yatapungua ndani ya nyumba. Bwana, tunatambua kwamba mwanadada Hamisa Mobetto, wanaume ambao amewahi kutoka nao kimapenzi ni wale ambao wako juu kifedha. Wana status kubwa, yanamaanisha yani wana pesa, wakina Diamond Platnumz, wakina Rick Ross, wakina nani nani huko wengi mimi siwajui, lakini mashabiki wanawajua. Kwa hivyo wakapima mzani wakasema kwamba Mobetto watu wake ni watu ambao wana pesa pesa. Sasa kazi ya mpira tunajua ina depreciate, yani inashuka thamani kwa kadiri umri unaozidi kusogea mbele. Yani ukisha staafu ni tofauti na uvokuwa katika market. Yani baada ya muda kiwango na market inashuka. Market ikishuka automatically hata malipo pia yanashuka, au hata ukistaafu kabisa mpira hautoweza kulipwa tena. Sasa wakasema kwamba kwa mfano Aziz Ki akiwa anacheza Ken Gold pale Twashu na akawa anapokea mshahara wa milioni 1 hivi au hata 900,000 au hata 500,000 tuashumu. Je, mwanadada Hamisa Mobetto ataweza kumvumilia ingali kwamba life lake lipo kwenye standard ya kuishi na wanaume wenye pesa? Naposema pesa jamani, nazungumzia hela eh? Naam, ingawa mapenzi sio pesa ndiyo, lakini kuna baadhi ya wanawake status zao ni kuishi na wanaume ambao wako hali ya juu kiuchumi. Je, Aziz akishuka kiwango cha kimpira kwa mfano, au baada ya kustafu na kipato cha kiuchumi kika depreciate, ingawa hatuombei iwe hivyo, je, ndoa yao itaendelea au ndiyo yale ya Gerard Pique pamoja na Shakira huko Hispania? Sasa bwana, hii ni comment ambayo kaitoa Mtanzania, nikasema hapana, ngoja nijaribu kushare na Watanzania wengine ili nao nisikilize wanasemaje. Na ikumbuke kwamba tarehe 15 ya mwezi wa pili 2025 mahari ya shilingi milioni 30, milioni 30 cash pamoja na ng'ombe zaidi ya 20 mahari imetolewa kutoka kwa Stefan Aziz Ki raia wa Burkina Faso kwenda kwenye familia ya Hamisa Mobetto ili kuweza kuchukua jimbo. Mahari imeshatolewa na tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025 ndoa ya Kiislamu imefanyika. Kwa hivyo mpaka hivi sasa tunapoongea, Mungu kajalia, Mungu kafanya heri zake, Hamisa Mobetto ni mke rasmi wa Stefan Aziz Ki raia wa Burkina Faso. Lakini sasa comment za wataalamu wachambuzi wa sekta ya mapenzi wakatoa mfano wa Gerard Pique pamoja na aliyekuwa mke wake Shakira walivyoachana na circumstances kama hizo hapo. Sasa niko hapa kusoma comment yako. Je, wewe unaona mtazamo gani? Una mtazamo gani kuhusiana na hili swala? Je, comment za hawa Watanzania, baadhi ya Watanzania hawa ziko sahihi au labda ni wivu tu? Basi unaweza kudondosha comment hapo chini nami nitapita nayo, nitaiona. Niite kama Lee, waweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee kwa madrops yajayo. Basi bonyeza hapo kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe. Hala.